Akizungumza katika zoezi hilo la upimaji macho, Katibu Tawala Kibibi Mwinyi Hassan, karibu watu 600 watapatiwa huduma hiyo. Amewasisitiza wakazi wa Paje na vijiji jirani kuitumia fursa hiyo ili kujua matatizo ya macho yanayowasumbua na kupata tiba bila ya kutumia gharama kubwa.
Na lengo na madhumuni yao wamekuja kutupima macho yetu, na tukishapima macho yetu tena tunapewa miwani, na miwani hizo zinatolewa bure.
Mratibu wa shirika la Specsavers, Happiness Urasa, amesema huduma hizo wanazozitoa katika nchi nyingi duniani kusaidia serikali na wananchi wenye matatizo ya macho.
Tuko hapa Paje kwa ajili ya kupima, kwa ajili ya kutoa huduma ya upimaji wa macho na huduma ya miwani bure. Kwa hiyo tunachotegemea ni kuwahudumia wagonjwa wengi iwezavyo, na hopefully watapata huduma zote, matatizo ambayo walionayo wataweza kuyakava.
Wakazi wa Paje na vijiji jirani waliopatiwa huduma hiyo wameishukuru serikali na shirika hilo kwa kuwapatia huduma hiyo, ambao wengi wao wanakuwa na uzito wa kupima afya zao.
Waje tuwe pamoja, tushirikiane, tujatazama macho yetu.
Nilikuwa mbali sioni uzuri. Sasa hivi alhamdulillah, nashukuru na nimepata miwani hii inanionyesha mbali. Kwa hawajaja waje wajiendeleze kwa macho.
Nikiripoti Amina Mkombe, ZBC.